Baadhi ya wakulima wa pilipili katika eneo kame la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya soko la zao hilo kufungwa bara Ulaya kutokana na msambao wa COVID-19. Wakulima hao wanasema kuwa wanatazama tu tani zaidi ya 144 za pilipili zikiharibikia mashambani kwa kukosa soko. Wanasema wamekuwa wakiuza pilipili katika mataifa ya Uholanzi, Ujerumani na Uingereza na kufikia sasa wamepoteza jumla ya shilingi milioni 11.
Serikali kwa sababu tunasaidia mpaka watu wa nje na watu tusapoti kama kupitia kutupatia kama customers.
Kila kitu inaharibikia kwa shamba, hatujui tukatung'oe tupande vitu zingine ama iendelee. So hiyo inategemea tukipata mtu anaweza kununua tunaweza kuendelea, kama hatupati tunang'oa tuingie kwa mambo mengine.
Pia naye mafuta imeenda juu sana. Kama tungepata vitu vingine za kusaidia kama pambu za sola, hiyo inaweza saidia mkulima.
Hii pilipili ambayo niko naye kwa mikono, hii ndio pilipili ile tunatumia kule sokoni. Pia tunaweza kutengeneza value addition, tuitengeneze na tuweke kwa mikebe, tuiweke kwa michupa na tuweke kwa market zetu. Na ukienda utaona sasa tumeleta machines zile zitakuwa tukitengeneza tomato paste, tomato sauce huko Kitui tumeleta.